Yes, bwana mtazamaji wa Carrymastory TV, leo ni siku ya baraka sana, ni siku njema sana kwa dada yetu Shamsa Ford pamoja na mume wake. Kwanza hongereni sana ndugu zangu.
Asante.
Mungu ni mwema sana.
Ah, kabisa.
Siku ya leo nataka nianze kwako dada yangu Shamsa. Sio siku ngeni sana kwako, lakini ni siku special sana. Neno ambalo sio la kawaida kwenye mapito yako ya tukio kama hili kwa siku ya leo ni lipi?
Neno ambalo?
Yaani neno ambalo sio tukio la kwanza kwako hii. Ni tukio ndoa sio tukio lako la kwanza, ni ushapitia kwenye hali hiyo ya ndoa. Leo ni tukio lingine la ndoa. Uspecial wa siku ya leo tofauti na mapito yaliyowahi kukupitia ni kipi?
Ah, ni uspecial mkubwa kwa sababu kwanza ni ilipotoka ndoa yangu iliyopita, nimekaa almost 4 years ya miaka 4 bila ndoa. Na kikubwa nilichokuwa namuomba Mungu siku zote anipe mwanaume ambaye ana hofu ya Mungu, mwanaume ambaye ataniheshimu, mwenye huruma na mimi, mwenye mapenzi na mimi, mtafutaji, mpambanaji. Sikumwomba Mungu anipe tajiri, nimeomba Mungu anipe mtu mwenye maarifa tupambane wote, tufikie utajiri wote. Yeah, na akanipa.
Ulichokiomba ukakipata.
Yes.
Ulichukua muda gani kuhakikisha kwamba yule mwanaume unayemhitaji ndio huyu ambaye umempata?
Miaka 2 na miezi 7.
Miaka 2 na miezi 7.
Tukiwa boyfriend and girlfriend, sasa hivi mke na mume.
Ukawa unaangalia imani ipo kweli au ndo na actiwa.
He's a good man. Yeah.
Wanasema ndoa za watu maarufu mara nyingi hazina maisha marefu sana. Yaani ukikuta ndoa imechukua miaka 4 5, inakuwa kidogo kweli, wanasema Mungu katia mkono wake. Wewe ushapita huko. Tutegemee kitu gani kwenye mahusiano yako mapya? Kwa sababu wana Instagram na mitandao ya kijamii unawafahamu, washaanza ya kwao. Tuwape muda gani hawa? Mwaka mmoja.
I know. Najua wanasema hivi lakini kikubwa kikweli nimemtanguliza Mwenyezi Mungu kwenye ndoa yetu na sitaki kuongea mengi ila najua tu Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutafika mbali na tutazikana. Sisi ni watu ambao hatuendekezi umaarufu. Yaani sisi ni vijana ambao tunaishi na hofu ya Mungu, tunaiogopa kesho yetu. Kwa hiyo kwanza tunaomba Mungu tutoke kwenye zinaa. Ili tukiswali tunaswali wote, tunaomba Mwenyezi Mungu, nikimwombea mume wangu dua inafika na akiniombea dua inafika. Kwa hiyo kwetu hatuona utofauti mkubwa kwa sababu umaarufu kwetu hauna nafasi. Nikiwa kwa mume wangu ni Shamsa na si Shamsa Ford. Na yeye akiwa kwangu sio Mlilo, ni Hussein. So tunaelewana, tunajua tunachokihitaji nini. Yeah.
Kitu ambacho hutamani kikutokee kwenye maisha yako ya ndoa haya ambacho kilishawahi kukutokea huko nyuma na hutamani tena kitokee kwenye maisha yako haya mapya.
Sitaki talaka.
Hutaki kabisa.
Sitaki kusikia kitu kinachoitwa talaka, na tushaongea na mume wangu kitu kinachoitwa talaka kwetu hakina nafasi.
Yaani utapiga utapigika, lakini
Yeah, tugombani tutasameana, lakini kwetu talaka ni mwiko. Yeah.
Mungu alete heri na ikawe hivyo inshallah.
Na inshallah, amina. Amina.
Wanasema mpango, uzazi wa mpango ndio mpango wa dunia ya sasa. Kabla ya kuingia kwenye ndoa, mna mipango ya kusema pengine mahitaji yenu ya familia yapoje? Kuna labda idadi ya watoto ambao mnawahitaji, mnaanza kwenda safari ya kuwatafuta?
Mimi mume wangu, mimi namsikiza mume wangu kwa sababu anasema mwanamke ukiolewa basi pepo yako yuko kwenye nyayo ya mume wako. Kwa hiyo mimi anachosema mume wangu ndo nachosikiliza.
Mna discuss discuss.
Akitaka nizae 10 haya, sina maana anaweza kuwatunza. Kwa mimi namsikiza yeye. Yeah.
Watakao kuwa itakuwa heri.
Yeah.
Shamsa ni mtu ambaye unaishi na watu wengi kwenye maisha ya kawaida, marafiki zako na ndugu wengine, watu ambao wametokea kwenye tukio lako la leo na kukuonyesha support na ule upendo wa kweli, unaichukuliaje? Lakini pia yupo ambaye ni mtu ambaye ulimtegemea kumuona na hukumuona.
Kikweli nilioalika ndo walokuja. Sikualika watu wengi, no. Nilialika tu wadogo, kwa watu ambao najua wakija wamekuja kutoka moyoni, wengine wanajua mahusiano yetu tulipoanzia. Kwa hiyo wakifika hapa, yeye anafurahia kitu anachokiona. Kwa hiyo sikualika watu wengi, nilialika tu watu wangu wachache ambao wanafurahia kutoka moyoni na mimi. That's it. Kwa hiyo wote wamefika nilioalika.
Unaona waigizaji na watu wa kwenye industry, watu wa production na nini, sijaona msanii wa muziki wa Bongo Flava. Huna marafiki wasanii wa Bongo Flava?
Ni watu ambao tukikutana ni mambo poa, lakini sina ukaribu wa kualikana vitu.
Huna msanii ambaye ni mshikaji wako, msanii wa Bongo Flava?
Asi. Forever sina.
Yes, bwana, hii ni live kabisa kutoka hapa Tabata ambapo siku ya leo wasanii wa tasnia ya Bongo Movie, Shamsa Ford akiwa anafunga pingu za maisha na mume wake ambaye pia ni msanii mwenzake kwenye tasnia hiyo. Kama ambavyo unaona video hii live kabisa tukiwa mbele ya tukio, Shamsa huyu hapo pamoja na mume wake wakipata chakula. Unaweza ukaona namna ambavyo mahaba ya kulishana chakula yanapita, lakini pia Ndugu jamaa na marafiki ambao wamesogea kwenye tukio hili pia wakiwa wanapata chakula, alafu ratiba zingine ziweze kuendelea. Unaweza ukaona pia view ya jengo hili ambapo nipo nyumbani anapoishi Shamsa Ford. Yes, kigorofa fulani hivi amazing sana. Nadhani anastahili pongezi na hongera nyingi sana dada yetu Shamsa Ford kwa mapambano ambayo anayafanya, lakini pia tunamtakia heri kwenye safari yake ya maisha mapya ya ndoa. Tuko hapa kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali ya shughuli hii rasmi ya ndoa ya Shamsa Ford, na kinachoendelea sasa hivi ni ratiba ya chakula kama ambavyo unaona watu mbalimbali wakiwa wana jumuika kwenye tukio hili. Ukitazama jengo hili la Shamsa Ford ni gorofa, ni jengo la gorofa, na unaweza ukaona ni namna gani ni jengo zuri sana, yani unaweza ukaliweka kwenye ile list ya majengo ya kifahari. Kwa hiyo pengine moja kwa moja tunaweza kumweka Shamsa kwenye list ya wasanii wa Bongo Movie wanaomiliki mijengo ya kifahari.
Jamani, twendeni. Dada huyo ameolewa, dada huyo ameolewa.
Akiwa hai mwenye afya, Mungu kikweli ametenda kwetu, si kwa uwezo wetu. Lakini naomba niende moja kwa moja kwenye utambulisho, maana sisi wasanii tukipewa mic hatumalizi. Kwanza kabisa ningependa kumtambulisha mume wangu kipenzi Hussein Ramadhan Lugendo, mume halali kabisa wa Shamsa Ford. Pili, ningependa kumtambulisha mama mzaa chema aliyenizaa mimi Shamsa Ford. Mamangu popote ulipo, naomba wapungie mkono.
Napenda kumtambulisha rafiki yangu, nimtambulishe rafiki yangu kipenzi ambaye nampenda. Nina imani sina rafiki mwingine zaidi yake, kwa sababu marafiki wengi walishaumiza sana moyo wangu. Kwa hiyo nimempa nafasi kwamba wewe ndio rafiki yangu, na chochote kile ambacho nitachojisikia nitakwambia. Lolote lile ambalo nataka, labda kwa mfano nataka kuteta, nataka umbea, nitakwambia. Na kiukweli huwa anafanya hivyo kwa sababu ni mtu ambaye nimempa nafasi kubwa sana katika maisha yangu. Napenda kumtambulisha mke wangu Shamsa Ford. Mtu wa pili, napenda kumtambulisha mtu ambaye alonifanya niwepo hapa duniani. Nimetoka kwenye kiuno chake, baba yangu Mzee Ramadhani Lugendo. Simama.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.